Kisa mashhura, kisa kinatambuliwa, kinajulikana sana. Ametoka akiwa na simu yake ya mkononi na gari yake. Ndani ya gari amewasha mziki ambao ni latest, mziki mpya kabisa ambao anaupenda sana. Ghafla katika moja ya kona akapata ajali. Sasa mmoja, hiyo gari imeharibika nyanga nyanga, lakini bado redio inalia mziki. Gari yani ukiiona hivi humuoni mtu ilivyokunjana kunjana, lakini mziki, redio haijaharibika, bado unadundisha na unadunda. Mmoja katika watu wema akawa ni wa mwanzo kufika katika ajali, akasema man satara musliman fi dunya satarahu Allahu ta'ala fi dunya wal akhirah, atakayemsitiri ndugu yake Muislam duniani basi Allah atamsitiri duniani na akhira. Mimi niwahi kumsitiri ndugu yangu huyu, nitafute namna yote kwanza kabla watu hawajakusanyika pale, nizime ile redio. Lakini pia akawa hawezi kuingia mle, kwa hiyo alitafuta chombo chochote kuipiga piga ile kwanza inyamaze kabla watu hawajafika. Sitra. Lakini pia ndugu zangu wapendwa Waislamu, unapoishi na kitu hicho ndicho utakachokufa nacho. Man shaba ala shay shabba alayhi, man shabba ala shay shaba alayhi, atakayejizoesha jambo fulani katika ujana wake basi atazeeka nalo. Wamekusanyika watu tele pale karibu na ajali kuja kuona tukio. Baada ya kuwa wameshakusanyika, simu yake ya mkononi kijana ikaringi mziki ule ule uliozimishwa. Anahadithia kisa hiki yule aliyekuwa katika tukio. Baada ya kuzima ule mziki na kukusanyika watu, simu ya mkononi sasa ukalia mziki ule ule ambao aliozimisha ule mtu. Utakimbilia wapi?